Asante wana tuliopo mbele yenu hapa. Mwezi mmoja na nusu ama miezi miwili tulijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wenzangu, sauti kidogo. Tulijiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, zangu wakitokea Chama cha Wananchi CUF na mimi nikiwa
Langu ndugu wanahabari, jina langu naitwa Shabani Mbugi alimaarufu Kaparua, anatokea Makumbusho. Nadhani sisi ni miongoni mwa waliojiunga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hivi karibuni. Tulipojiunga kuna mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana kwa hususan katika maeneo yetu. Mwenyekiti wa chama Mbowe hana shida, lakini aliowaamini kidogo sisi tuna shida nao binafsi, wamekuwa wakituzunguka. Hii ndio sababu inachukua leo nafasi hii kutangaza kujitoa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu fursa ya kufanya jambo lilitufanya tujiunge limekuwa kidogo gumu kwa upande wa kata yetu ya Makumbusho. Ni hayo.
Habari, kwa jina naitwa Ismail Rajab Nyota, ambaye nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya kushughulikia watu kuwatoa CUF kuwaleta Chadema miezi miwili iliyopita, na mpaka sasa nilikuwa nasimamia uratibu. Tulikuwa na shughuli nyingi za kufanya katika kuwatoa watu kutoka CUF kuja Chadema, lakini mwisho wa siku tumeona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, kama jinsi walivyotangulia kusema wenzangu. Kuna mambo ambayo tulizungumza nao, lakini mpaka leo hayatekelezeki.
Nilikuwa mjumbe katika kamati iliyokuwa inaratibu wanachama kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo tarehe 3 mwezi wa 5 hapa tumewaita waandishi kuambia kwamba tunajiondoa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa sababu tumeshindwa kufikia makubaliano nao katika yale tuliyokubaliana. Tumekuwa tuna makubaliano tuliokubaliana nao, lakini mpaka sasa tunaona mambo yanazidi kwenda, lakini sisi kuna baadhi hatushirikishwi na hatujui mwafaka wa yale tuliokubaliana nayo. Kwa hiyo sisi kama wanasiasa, na mwanasiasa kazi yake ni kufanya kazi, na sisi tuliingia kwa sababu ya kufanya kazi. Tumeona ule mlengo wetu hautekelezeki. Kwa hiyo leo tumeamua rasmi tunajivua Chadema, tumeshindwa kufikia makubaliano nao katika yale tuliokubaliana. Asante.
Wakati nazungumza awali nilitaja idadi ya wanachama ambao tulijiunga Chadema. Nilisema awali tulikwenda 400, then pale Buguruni tukaenda 200, halafu wakaja hawa waliokuwa makamanda wa karibu wa Profesa Lipumba kwenye misafara yake yote walikuwa 6. Sasa ukifanya hiyo idadi itakuwa kama 608 hivi kwa ninavyoona. Tuliotoka hapa hatupo idadi hiyo. What is next? Naomba iwe future dialogue, isiwe sasa, kwa sababu tukisema sasa hata nyinyi haitawalipa, haitakuwa story. Itategemea na mazingira ya kisiasa na changamoto zile hasi na chanya kwa namna tutakavyozipima. Muhimu ambalo wanapaswa kufahamu Watanzania kupitia ninyi ni kwamba hatujatoka na kujiunga na chama kingine chochote mpaka sasa. Changamoto zilizotokea humo ambazo zimeelezwa na wenzangu, of course wao wanaweza wakazieleza kwa sababu wao ni viongozi walikuwa kwenye hizo ngazi ya kata, ngazi za wilaya na jimbo, wamekutana nazo hizo. Mimi sikukutana nazo hizo, lakini mimi changamoto niliyotoa ndio ile nimesema changamoto ya kimafanikio. Kutoka na wanachama 608 ukajiunga kwenye chama ni mafanikio, lakini mafanikio yalileta changamoto zaidi sasa. Na hapa nikataka niishie hapa. Na naishia hapa kwa sababu kila jambo lina wakati wake na mahala pake pa kulizungumza. Ikibidi kuzungumza zaidi hapa, tutazungumza tena wakati ukifika. Lakini kwa leo muhimu zaidi ni hili la kwamba tumejiondosha ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kwa kweli wanachadema wachukulie hili jambo la kawaida tu, linaweza likaumiza nafsi kwa kuwa sisi tulikuwa na matumaini nao wao na wao walikuwa matumaini na sisi. Sasa yanapokatika tena ni ghafla na ni mapema sana, kwa sababu ni miezi miwili tu tangu tulivyojiunga. Litaleta usumbufu ndani ya vichwa. Network zitashuka na kupanda, zitapotea kabla hazijakaa sawa. Sio kwa wao, hata kwetu sisi. Lakini mafanikio haya yametupelekea tukutane na changamoto hii ambayo inatufanya tutafute utaratibu mwingine, tutulize Akili, tuone utaratibu utakaofaa baada ya hapa. Kadi tulipewa, lakini chama chochote cha siasa kadi zinauzwa. Ukishanunua kadi inakuwa mali yako. Huwezi kununua kitu chako alafu ukamrudishia aliyekuuzia. Kwa hiyo kadi zinabaki kuwa mali yetu, hatuzirejeshi. Na ndio maana hata tulipojiunga Chadema, sijui wenzangu, lakini mimi sikukabidhi kadi ya CUF kwa Chadema. Itaendelea kubaki kwenye kumbukumbu. Niliwahi kuwa mwanachama wa CUF, nikawa mwanachama wa Chadema. Sijui kama nitakuwa mwanachama wa chama kingine tena chochote. Lakini ambalo na uhakika nalo ni kushiriki katika masuala ya kisiasa kwa namna ambavyo nitakavyoshirikishwa na wadau wa masuala ya kisiasa, mkiwemo nyinyi watu wa vyombo vya habari.
Hamuoni sasa ni wakati mwafaka wa kujiunga na CCM ambayo sasa imekuwa ikiendeshwa vizuri na kwa tija?
Matumizi mabaya ya akili hayo, kwa sababu kuendesha vizuri kwa CCM pia kuna kuendeshwa vizuri vibaya kwa CCM hiyo hiyo. Kuna mazuri watakuwa wanayo na kuna mabaya watakuwa wanayo. Sijui wenzangu, kwangu mimi ni matumizi mabaya ya akili kwa sasa. Yanaweza kama matumizi mazuri ya akili hapo baadaye, lakini kwa sasa, mwaka huu na mwaka ujao na hivi ninavyozungumza hivi sasa, itakuwa ni matumizi mabaya ya akili. Ni kweli kuna baadhi ya mambo wanaenda nayo vizuri. Mheshimiwa Rais ameleta mabadiliko, na hasa kwenye swala hili la mambo ya kidemokrasia. Kwenye nyanja hii ya kidemokrasia pana mabadiliko kidogo yanaonekana, ushirikishwaji, utekelezwaji wa katiba, nadhani ibara ya 102 hii inayotoa ruksa ya kila mwana nchi kujiunga na chama chochote cha siasa anachokihitaji, na ile sheria namba 5 ya vyama vya siasa ambayo imefanywa mabadiliko 2019 ya kuruhusu kuendelea kufanyika kwa mikutano ya hadhara. Haya ni miongoni mwa mambo mazuri ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi, sio CCM, tuelewane vizuri, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayasimamia. Ni kuwa mwanachama wa chama cha siasa kunakupa platform ya kushiriki chaguzi za kiserikali, kwa sababu nchi yetu haina mgombea huru. Wagombea wote lazima wapite kwenye vyama. Kwa hiyo usipokuwa mwanachama wa chama fulani cha siasa, utakuwa umejinyima haki ya kugombea nafasi fulani, lakini utakuwa una haki ya kuchagua kiongozi wa nafasi fulani. Sasa ikiwa nitahitaji kuwa mgombea wa nafasi fulani, ndio nasema hayo mambo yajayo. Kwa sasa sijawa hivyo. Wakati ukifika, muda wa kampeni unaojulikana ni muda mdogo tu wa miezi miwili, ile inayotolewa na tume, ile kampeni ya miezi miwili, nadhani miezi miwili ama mmoja. Hii nyingine zote hizi zinafanywa na vyama husika. Kwa hiyo kama kuna chama kinajiandaa kusimamisha wagombea, wewe of course ukienda kwenye chama hiko utakuta kilishajiandaa chenyewe, na ukipata fursa ya kuwa mgombea hukuhitajika uwepo tangu mwanzo. Kilichohitajika kuwepo tangu mwanzo ni chama chenye usajili kinachofanya harakati hizo za kisiasa. Kwa hiyo sioni tatizo katika eneo hilo. Nitashiriki siasa katika mazingira haya niliyoyaeleza. Ama kugombea ni swala la wakati ujao.